Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Godlove Msomba, naishi wilayani Urambo mkoani Tabora. Mungu amenipa neema kutumika katika utumishi huu katika kanisa la Moravian Urambo. Leo nimependa kuwaletea ujumbe kwa watu wote, dini zote, kabila zote, jinsia zote, ujumbe unaosema utafiti katika ndoa. Na katika somo hili tutaangalia kwa ufupi namna ambavyo wanadamu wamegawanyika katika makundi manne na nini cha kufanya katika ndoa au unapotarajia kuingia katika ndoa. Kabla tujaendelea na somo hili, tumwalike Mungu kwanza, alafu tuendelee kutafakari somo hili kwa pamoja. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa sababu ni mwema. Asante kunipa neema, kibali na nafasi ya kuweza kuzungumza na watu wako walioko katika maeneo mbalimbali. Watakaofikiwa na ujumbe huu ukafanyike kuwa baraka na msaada kwenye maisha yao ya kila siku itwapo leo, na pia ukaponye ndoa zao, na hata wale wanatamani kuingia kwenye ndoa wayafahamu haya ili aweze kuwasaidia katika ndoa zao zijazo. Ninakualika sasa na kukusii ututangulie katika somo hili ili tuweze kuanza pamoja na wewe Mungu na kumaliza pamoja na wewe, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Tukianza somo letu, tunaanza na swali linalosema, kwa nini watu wengi huona au huonekana kama wamebadilika, wamekuwa tofauti na jinsi walivyokuwa mwanzo na jinsi ambavyo walivyokuwa wakati wakichumbiana, wakianza mahusiano ya awali kama marafiki na baadaye kuwa mke na mume? Kwa nini? Na wakati mwingine wamebadilika, wameonekana kuwa tofauti kwa kipindi cha mwaka mmoja walivyokuwa, kipindi cha miaka 5 hata 10. Jinsi walivyokuwa hapo mwanzo imeonekana ni tofauti na walivyo sasa, na wenzi wao huwaona kama wamebadilika. Jambo la muhimu unalopaswa kufahamu katika eneo hilo kuwa kila binadamu amegawanyika katika makundi makuu manne, na makundi haya kila kundi lina tabia yake na namna ambavyo linatenda, na makundi hayo ni kama yafuatayo. Kundi la kwanza, kuna watu ambao wako katika kundi linaitwa sanguine. Kundi la pili, kuna watu wanaitwa choleric. Kundi la tatu, kuna watu wanaitwa melancholic. Kundi la nne, kuna watu wanaitwa phlegmatic. Phlegmatic ni kundi la nne katika makundi manne ya nao wagawa wanadamu katika maeneo tofauti tofauti, na kila kundi lina tabia zake. Tuangalie kwa ufupi, alafu tuendelee na somo letu la utafiti katika ndoa katika makundi haya manne, kila moja tukilichambua kwa ufupi ili uweze kuelewa nini ambacho nazungumzia mahali hapa. Tukianza na kundi la kwanza ambalo tunawaona watu wanaoitwa akina sanguine. Katika kundi moja moja tutaangalia uwezo, Lakini pia tutaangalia udhaifu wa watu waliopo katika hilo kundi kwa ufupi sana. Tukianza na kundi la kwanza la watu wanaoitwa akina sanguine. Tukianza na utangulizi wa neno sanguine, limetokana na neno la Kilatini sanguis, maana yake ni damu. Kutokana na umuhimu wa damu katika mwili wa binadamu, damu kazi yake ni kuupa mwili joto. Neno sanguine linatumika kuonyesha joto la furaha lenye uwezo wa kuutunza mwili. Tukiangalia uwezo wa sanguine, sifa yake kuu kila wakati ni mtu wa kuongea. Hupenda kuongea na kila mtu, ni mchangamfu. Na tukianza kuangalia uwezo alionao, uwezo wa kwanza alionao sanguine, kwa Kiingereza tunaita outgoing. Ni mtu asiyetulia sehemu moja, ni mtu wa safari kila wakati. Huo ni uwezo alionao. Uwezo wa pili alionao tunaita optimistic, husifia na kutia moyo. Uwezo wa tatu alionao huyu mtu katika eneo la friendly, ana marafiki wakubwa na watoto humkimbilia. Watu wa rika zote hupenda kumfuata, hupenda kuwa rafiki zake. Lakini pia huyu sanguine, uwezo alionao mwingine ni mwongeaji sana, tunamuita talkative. Lakini eneo la tano, huyu sanguine tunamuita compassionate, mwenye kuhurumia sana watu, ni mtu mwenye huruma. Lakini pia tunaweza tukamuita generous, mkarimu na mtoaji sana. Lakini pia usanguini anajali na kusaidia bila sababu. Huo ni uwezo walionao. Lakini pia ni mwenye furaha wakati wote, ni mtu wa kufurahi. Uwezo mwingine alionao huyu sanguini ni mwenye hisia nyingi, hatabiriki, haeleweki. Wakati mwingine hucheka, wakati mwingine hulia, huwezi kumwelewa. Kwa hiyo ana hisia nyingi, wakati mwingine anacheka, wakati mwingine analia. Lakini pia huyu sanguini ni enjoyable, mwenye kufurahiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie upande wa pili wa sanguini. Huo tumeangalia upande wa kwanza, uwezo alionao. Lakini pia tuangalie udhaifu wake kwa ufupi, alafu tuende kwenye kundi lingine. Wakati nikiendelea kuelezea makundi haya, ukitafakari kwamba uko kwenye kundi gani na nini cha kufanya ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe na kuwasaidia watu wengine unaoishi nao. Huyu udhaifu wake alionao wa kwanza, haishi kwa sheria. Yaani sanguini hana sheria zinazomfunga. Yeye anaishi anavyoweza, anaishi anavyotaka. Lakini pia ni mwepesi kubadilika. Huo ndio udhaifu wake, mwepesi kubadilika. Yawezekana akabadilika kwa kuacha mabaya na kufanya mazuri, au yawezekana akabadilika kwa kufanya mazuri akafanya mabaya.
Huo ndio udhaifu wake mwingine. Lakini pia udhaifu wa tatu, hujitanguliza kwa kila kitu. Lakini pia sanguini ni undependable, hategemewi sana. Lakini sanguini hufanya mambo kadri yanavyokuja, yaani jambo litakavyokuja yeye hulifanya hivyo hivyo, hana mpangilio. Lakini pia sanguini sio mtendaji, anasema nitafanya baadaye. Unaweza ukampa jambo la kufanya asilifanye, anaweza akasema nitafanya kwa wakati wowote. Sio mtendaji wa jambo, sio mtendaji wa mambo. Lakini pia huyu sanguini hana muda wa kupumzika, ni mtu wa mambo mengi. Lakini pia usangwini ni mwepesi kuvunjika moyo na kukata tamaa. Lakini pia udhaifu mwingine, hana utulivu katika kitu kimoja, hushika hiki, hushika kile. Lakini pia huyu sanguini, udhaifu wa mwisho ni mwoga wa kuachwa na kushindwa na jambo. Lakini pia huwakwaza sana wengine, lakini yeye mwenyewe hakwaziki. Huo ndio udhaifu wa sanguini. Kama wewe upo kwenye kundi hili la sanguini, jitahidi sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu uushinde udhaifu huu. Tuangalie kundi la pili. Sema tunaangalia kwa ufupi. Kundi la pili, kuna watu wanaitwa choleric. Naomba niwaelezee kidogo ili uweze kuelewa na uweze kupata kitu cha kufanya katika maisha unayoishi katika utafiti wa somo hili linalohusu utafiti katika ndoa zetu. Choleric ana sifa zake, lakini pia na yeye ana madhaifu yake. Uwezo wake alionao choleric ni mtu ambaye hakati tamaa upesi au kirahisi. Chochote anachoamua hukifanya, hakati tamaa. Kama ni kazi ya Mungu hufanya mpaka kieleweke. Kama ni jambazi, ni mtu ambaye huteka na ni mtu ambaye hufanya na kuitwa jambazi sugu, hufanya kazi yake kwa bidii pasipokuwa na woga wala mashaka. Lakini pointi ya pili, hupendelea kuondoka au kusafiri, lakini pia hupenda kuongea na watu kirafiki. Wakati mwingine pia huwa ni mchangamfu. Lakini pia uwezo mwingine alionao huyu sanguini ni mtu makini sana, anayethamini mambo kipekee sana na ana malengo kwa ajili yake binafsi. Anayo malengo yake binafsi na anafanya vitu akiwa makini sana. Ni mtu wa matendo, kwake maisha ni kazi. Huyu anaitwa choleric. Amejaa matumaini na uhakika, huamini kuwa mambo mazuri yatatokea wakati ujao. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi mwenye maisha ya uhakika, hana mashaka na wakati ujao. Lakini uwezo mwingine alionao, jasiri sana. Chochote anachokifanya hukifanya kwa nguvu. Kwa hiyo kama ni jambazi ataua, hata hawezi kuona shida katika kuua kwake. Kwa ataua mpaka kupindukia na wala hana huruma. Kama ni kitu cha kimungu atafanya kwa uwezo wake wote, maana yake atafanya kwa bidii na kwa kujituma kweli kweli. Huyu choleric. Uwezo mwingine, sifa yake, amezaliwa akiwa kiongozi na ana uwezo wa kuongoza wengine. Hiyo ni sifa yake. Lakini pia ni mtu wa kujitegemea. Kwa uwezo wake na ubora wake na maamuzi yake mwenyewe. Kwa ni mtu ambaye anajitegemea kwa uwezo wa kwake na kwa ubora wake na kwa maamuzi yake mwenyewe, hategemei mtu mwingine. Hufanya jambo analoamini kuwa ni sawa hata kama wengine wanalipinga. Yeye huona ni sawa anachokifanya. Huyu choleric anapenda kukemea wengine na kulaumu wengine juu ya jambo hilo au uamuzi wake aliyouamua. Yeye huwa hajali hata kama anakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hana aibu, ana maono makubwa. Lakini pia pointi ya mwisho, ana uwezo wa kufanya maamuzi haraka na kwa kujiamini, na huwezi kumbadilisha. Tutazame pia madhaifu yake. Hayo yalikuwa ni uwezo au sifa zake. Udhaifu wa huyu choleric, udhaifu wake wa kwanza, hana huruma wala hana moyo kwa wengine. Lakini pia ana uwezo wa kukuumiza na asiseme samahani au asiombe msamaha, na mara nyingi hufanya jambo kwa kukusudia, sio kwamba kafanya bahati mbaya. Huo ndio udhaifu wake choleric. Hukasirika haraka sana, huwaongoza wengine kama dikteta wa kijeshi bila kufikiri hisia zao. Lakini pia hushikilia au kung'ang'ania jambo katika hali ya ubishi isivyo haki. Kwa mwingine hajali wala kuona maoni ya mwingine kuwa ni ya maana, hujali maoni yake mwenyewe. Ni mtu aliyejitosheleza na ana furaha iliyozidi, hana wasiwasi wala mashaka. Hutaka neno lake liwe kama sheria, akisema amesema, wengine lazima wafuate. Huo ni udhaifu wa choleric. Ana uwezo wa kuishi bila msaada kutoka kwa mtu yeyote. Anaweza kufanya chochote bila mwingine. Ana ujuzi kamili katika kutimiza hila au uovu. Kwa hiyo shetani humtumia pia wakati mwingine. Hutenda jambo haraka bila kufikiri wala kujali. Asiyesamehe kabisa, mgumu sana kusamehe. Hayo ni madhaifu alionayo choleric. Hayo ni makundi mawili. Kundi la tatu, tuangalie sifa pamoja na udhaifu. Kundi la tatu anaitwa melancholic. Melancholic. Melancholic ana sifa zake, pia ana madhaifu yake. Nitayataja kwa ufupi ili tuweze kwenda na muda. Huyu melancholic ana uwezo wa kuhoji na ufikiri sana, na inaonekana wanasayansi wengi wako katika kundi hili la melancholic. Hawakurupuki kwa kufanya mambo, hufikiri kabla ya kutenda. Lakini pia hutaka kila kitu kiwe katika kiwango alichopanga, kisipungue. Maana yake kama ni jambo anatamani kulifanya au anatamani umfanyie, anataka ulifanye vizuri sana katika ubora unaotakiwa. Hapendi kulifanya jambo hovyo hovyo, anatamani lifanyike katika viwango vizuri. Ni mwepesi kuhisi na kuchukua wajibu juu ya hisia za wengine. Maana yake huyu pia huwajali wengine. Uwezo wake alionao, ana uwezo wa kujidhaminisha, kujinidhamisha mwenyewe na anaheshimu sheria. Huyu ni tofauti na sanguine. Yeye ana uwezo wa kujipa discipline mwenyewe, lakini pia ana uwezo na wa kuheshimu sheria za kitaifa, za maeneo anayoishi na makundi mbalimbali kama ambavyo inavyotakiwa. Ndio uwezo wake alionao. Ni mtu wa kujituma, mwenye kufanya mambo yanavyotakiwa, hufanya kama inavyopaswa.
Lakini pia uwezo wake mwingine, ana upendo wa kujitoa hata kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Ana uwezo wa kujitoa kwa moyo, kwa mali, hata kwa chochote, kwa kumpa mtu au kumpa Mungu. Lakini pia hawa melancholic ni wabunifu sana wa mambo ya kimaendeleo, uchumi, sanaa, lakini pia ni waigizaji. Hujituma sana katika mambo ya sanaa. Waaminifu sana, wakweli sana, na wanajitoa mno. Wana hali ya kuonyesha kukamilishwa usaidizi kwa mtu au kitu. Wao kazi yao ni kukamilisha, kuwasaidia kukamilisha usaidizi kwa mtu mwingine. Hupenda mambo mazuri au vitu visivyo, vitu vizuri, sio mradi mradi. Maana yake hupendea sana kufanya vitu vilivyo vizuri zaidi. Lakini pia ufikiri kwa ndani sana, na mwisho ni wabunifu sana katika sifa zao. Lakini pia ana udhaifu wake melancholic. Udhaifu alionao ni mwepesi sana kukwazika hata bila sababu ya msingi. Na huyu tunamfananisha na Yona katika Biblia alipokwazika baada ya Mungu kuukausha ule mtanga.